Tembea tumejionea hatua mbalimbali za utekelezaji wa ahadi ambayo tuliwaahidi wananchi wa Iringa na Watanzania kwa ujumla kwamba mwezi wa 3 mwaka 2019 safari za Air Tanzania za ndege za Bombardier zitaanza kutua kwenye mkoa wetu wa Iringa. Kwa hiyo nimeona maendeleo mazuri ya jengo ambalo linaendelea kujengwa, jengo la abiria ambao wanaondoka na jengo la abiria ambao watakuwa wanafika, yani arrivals. Lakini vile vile katika kujiandaa na kupokea ndege za Air Tanzania kupitia Bombardier, tayari tumeshapata ama tumeletewa mashine ya ukaguzi wa mizigo na abiria ambayo ina thamani ya takribani pesa za Kitanzania zisizopungua milioni 300 kama wataalamu walivyosema. Sasa yote hii ni jitihada na maandalizi ya kuifikia tarehe hiyo ya mwezi Machi kwamba ndege zianze kutua hapa, ndege kubwa, sio ndege ndogo. Kwa hiyo nimeridhika na kasi ya matengenezo na ujenzi, na kama ambavyo niliwaambia wananchi kwamba kazi yote ambayo mmeiona ya upanuzi wa majengo na ujenzi wa jengo mpya, kazi hiyo yote haijafanywa kwa kutumia pesa za serikali. Ni kazi iliyofanywa kwa usimamizi wa mkoa wetu wa Iringa na wadau mbalimbali ambao tuliwahamasisha kutoa nguvu zao, kutoa fedha zao, vifaa vyao, mafundi wao, na sasa kazi ile inakwenda vizuri na ndani ya kipindi kifupi itakamilika na tutakuwa na uwezo wa kupokea abiria zaidi ya 76 watakaokuwa wana uwezo wa kukaa wakisubiri ndege na kuweza kuondoka. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kwa kutuletea mashine hii, kuunga mkono juhudi zetu, kuunga mkono ajenda ya mkoa ya kuufungua mkoa wetu kiuchumi, kuufungua mkoa wetu kiutalii, lakini kuwarahisishia wananchi wa mkoa wa Iringa wapate usafiri wa uhakika na wa bei nafuu kupitia shirika letu la ndege. Leo hii ninavyozungumza, baadhi ya abiria wanaokwenda Mbeya ndege zinaelemewa, abiria wanakuwa wengi, wengine wanaamua kuja Iringa na zile ndege ndogo na baadaye wanaunganisha na gari kwenda Mbeya. Kiwanja hiki kitakapoanza kupokea ndege kubwa, kutakuwa na faida kubwa kama 4 au 5. Kwanza, gharama ya usafiri itakuwa nyepesi. Sasa hivi watalii wanaotoka Arusha wanalipa zaidi ya dola 800. Pili, tutawaondolea usumbufu abiria ambao wanakwenda maeneo kama Mbeya na Songwe. Sasa watakuwa na uwezo wa kutumia uwanja wetu huu, wanashuka kwa bei nafuu na wanaelekea katika safari zao. Lakini jambo la tatu, fursa za kiuchumi sasa katika mkoa wetu. Wafanya biashara wengi wataona Iringa ni maeneo rafiki zaidi ya kufika, watakuja kwa wepesi zaidi, watakuja kuwekeza. Lakini faida ya nne ni faida ya utalii. Watalii wetu wanalipa gharama kubwa sana kupitia ndege ndogo, na usafiri wa ndege ndogo hauko comfortable, hauna amani zaidi kama ndege kubwa. Kwa hiyo faida hizi kwa uchache nne zitakwenda kumiminika kwa wananchi wa mkoa wa Iringa, na sasa tutaiona Iringa mpya kwa vitendo. Na mimi niwashukuru sana wadau wote ambao wamekuwa wanaendelea kutusaidia. Bado tunayo changamoto ya kupata generator la standby, sababu mtambo huu mnaouona ili uendelee kufanya kazi kwa masaa yote unahitaji umeme. Umeme unapokatika lazima tuwe na standby generator. Kunaendelea kutoa wito kwa wadau wote wa mkoa wa Iringa, yeyote ambaye ataguswa kuunga mkono juhudi za mkoa, kuunga mkono juhudi hizi ambazo tunazifanya, tunamkaribisha sana sana.